Mimi leo yangu ni kushukuru sana, kuishukuru chama changu kwa kufanya kazi ambayo tuliahidi katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Naishukuru Chama cha Mapinduzi kwa kuanza kufanya kazi ambazo tukiinadi sera ya chama tulisema na maji tutaleta Emishie, tayari hiyo imeshatekelezwa, na bado tumesema tukiingia kwenye uongozi tunaleta hospitali. Baraza lililopita shilingi milioni 50 imekuja kwa ajili ya kupaua hospitali ya Emishie. Mheshimiwa, nikiangalia hapa nikiangaza macho huko na vyombo vyako, na vyoangalia TANESCO wako hapa. TANESCO kila mara wananiambia haitafika 2023 bila kuwasha umeme Losoito. Kwa hiyo katika ahadi zile ambazo tuliahidi kuinadi sera ya Chama cha Mapinduzi, utekelezaji unaelekea 80% mpaka tukifika 2024 25 tumemaliza zote. Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa DC kwa kazi nzuri. Tena naweza nikaamini kusema Mheshimiwa DC, ahadi tulizotoa naamini nitatekeleza zote nikiwa na DC kijana kama wewe. Naamini hivyo. Nikiwa na mwenyekiti wangu wa halmashauri, ukiwa na kakaangu Awazi, hii sera ya Chama cha Mapinduzi tutainadi tena vizuri. Tuko na waheshimiwa madiwani ambayo kila diwani ni strong katika baraza letu la madiwani. Yaani mimi sana leo ni shukurani tu niwashukuru kwa kazi hii tulioifanya kwa ndani ya hii miaka miwili, tukafanya maajabu ambayo haijawahi tangia kuumbwa kwa ulimwengu kupatikana maji ya Emishie. Mheshimiwa DC, ahadi tulizotoa tulisema tukiingia uongozi tunawapa punda likizo, wako likizo sasa hivi. Mheshimiwa, umeshatekeleza hiyo, punda wako likizo, hatupo nao tena tu sasa hivi wanafanya shughuli zao na zenyewe. Bado tunaendelea na hospitali ambayo unaona tayari hela imeshaitengea, tunaendelea tukiona imepungua, wako hapa wale wanaitwa hizo pesa zitakuja. Pamoja na mheshimiwa mbunge wangu Olisende, kwa kazi inayopigwa kwenye wilaya hii ni kazi ya kupigiwa mfano. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwashukuru sana, niwashukuru na watu wa Emishie.
Mmempongeza mheshimiwa diwani wenu. Diwani huyu ni miongoni mwa diwani ambao mimi nawakubali sana. Diwani huyu ni miongoni mwa madiwani ambao wanafanya kazi zao vizuri sana. Na wakati wote amekuwa akiniambia, na hapa ametoka kati anazungumza mbele hapa akasema kuna mambo aliahidi mwaka 2020 na hii ni mara ya kwanza, ni awamu ya kwanza. Lakini amesema hapa kwamba mpaka ikifika 2025 anaona dalili zinavyoenda. Mimi ninachoamini utakuwa umeshaupiga mwingi mpaka unamwagika, ahadi zote naamini utatekeleza.
Asante DJ. Asante DJ. Makofi, vigelegele kwa tafadhali. Kwaya mtasimama hivyo hivyo kwa sababu baada ya maelezo machache nitawapa ule wimbo maalum.